Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuitambulisha rasmi taasisi yetu mpya ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, ambayo tunaita ni Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi, yani Tanzania Investment and Special Economic Zones Authority, TISEZA. Taasisi hii inachukua nafasi ya taasisi zetu mbili zilizokuwepo, yani Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC na Mamlaka ya Uwekezaji kwa ajili ya Mauzo ya Nje EPZA. Kama unavyofahamu, mwaka jana Bunge letu lilitunga sheria mpya ambayo mwaka huu Bunge likapitisha na Mheshimiwa Rais akaridhia. Kwa hiyo tayari taasisi imeanza rasmi tangu tarehe 1 mwezi wa 7, na nafurahi kwamba vijana wangu wapo sharp tayari wanabanda hapa katika maonyesho ya Sabasaba na niwapongeze sana. Kwa hivyo Watanzania wapite hapa waweze kupata elimu kuhusu taasisi ni nini, lakini watarajie kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi katika kuvutia wawekezaji na kuwahudumia katika maeneo yote mawili. Zamani kulikuwa na taasisi mbili za serikali zikihudumia wawekezaji. Tumeona katika kuwapunguzia usumbufu wa wawekezaji, sasa tunayo taasisi moja, akienda pale anapata huduma zote katika taasisi moja badala ya kwenda taasisi mbili. Kwa hiyo karibuni sana. Wakati vijana wataeleza, tayari Mheshimiwa Rais ameshamteua mkurugenzi mkuu anaitwa Gilead John Teri, na yeye sasa kwa nafasi yake kama mkurugenzi mkuu ataeleza mikakati, mambo gani yanakwenda kufanyika na kwa namna gani. Lakini kwa mimi kama mawaziri mwenye sekta niseme tu kwamba tunaenda kufanya kazi kubwa zaidi kwenye kuvutia uwekezaji mkubwa wa ndani na nje ya nchi kama sehemu hiyo ya utekelezaji wa Dira 2050.